Yake, nafasi yake ya kazini aliyonyang'anywa, nafasi ya kazini iachiliwe kwa mara ya kwanza, mara ya pili. Touch in the name of Jesus. Achia kazi yake, achia nafasi yake, nafasi yake, nafasi yake, nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia hatua zake. Uliyefunga hatua, uliyefunga hatua zake, uliyefunga hatua zake, uliyefunga hatua zake, uliyefunga hatua zake, minyororo ikatike, nyavu zikatike, nyavu zikatike, nyavu zikatike, nyavu zikatike, ziachie hatua zake. Namtoa kwenye mtego, namtoa kwenye kokoro, kwenye mtego wa samaki, mtego wa uchawi, namtoa. Yes, yes, yes. Aha. Namtoa, namtoa leo, namtoa leo, mlikomchimbia, mlikomshikilia kwenye hiyo nyavu, leo anatoka, leo anatoka, leo, leo anatoka, leo, leo anatoka, leo, leo anatoka. Huyu sio mtu wa kawaida huyu, mmemteka eh? Leo mnamwachia leo, leo mnamwachia leo, leo mnamwachia leo, leo mnamwachia. Unachukua na picha. Leo mnamwachia leo, leo mnamwachia, leo mnamwachia leo, leo mnamwachia leo, leo mnamwachia leo, anafunguliwa mlikomzika chini ya bahari. Namtoa leo, namtoa leo, namtoa leo, namtoa leo, namtoa leo kuzimu. Yes, yes, yes. Leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka. Yes. Touch in the name of Jesus. Achia maisha yake, achia maisha yake. Mliomfunga, mliomkunja kunja, kwamba atakuwa kama mpira wa kona, atagombaniwa na matatizo. Leo mnamwachia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali mliomnyang'anya utukufu, mkachukua fedha zake, mkachukua nafasi yake, mkachukua maisha yake, hela zake. Ana hela nyingi huyu, ni supervisor huyu, ana hela nyingi, umechukua hela zake. Rudisha hela zake kwenye mikono, mrudishie hela zake. Mliompa silver mkachukua noti, mliochukua silver mkachukua noti, mmechukua noti, mmempa silver. Mliochukua hela ya maana, hela halali, mkampa hela mbaya. Arudishe hela zake, rudisha hela zake mikononi, rudisha hela zake mikononi. Leo namfungua. Lete dayari yangu, kuna dola humo. Lete dola hiyo kwenye mfungue mikono yake. Hapa apokee na dola huyo. Yes. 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 Leo mnajisalimisha eh? Hii madhabahu ni kiboko hii. Leo mnatoka. Mungu wa hii madhabahu ni kiboko. Arudishe hela zake, mrudishie maisha yake, amrudishie, mpe. Mpe kazi yake. Mpe nafasi yake. Mpe kazi yake. Mpe nafasi yake. Mpe kazi yake. Mpe nafasi yake. Yes. Yes. Yes, namfungua leo. Hii hela namkabidhi dola hii, itafungua mikono yake yote. Na chini hela kubwa kwenye mikono yake. Fungua mikono yake yote. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama dola ilivyo na nguvu, na mikono yake itafungua kila kitu. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua mikono yake yote, mitego yote iharibike kwenye mikono yake, yote iharibike. Mikono hii ikapokea hela mpaka za kigeni. Kazini wamuite kuanzia saa hii, apendwe kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Namfungua kuanzia sasa, hamtamshikilia tena, hamtamfunga tena. Kuanzia sasa nawapiga skadi jina la Yesu Kristo. Kufa mtoweza tena, jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Jina mlilomnyang'anya, mafanikio mliomnyang'anya, hatima mliomnyang'anya, nafasi mlionyang'anya ya signature ya kutoa hela mmeshikilia eh? Leo mnaachia mlichokishikilia, mnaachia mlichokishikilia, mnaachia mlichokishikilia, mnaachia mlichokishikilia. Yes, nawaona agano mliloliweka linavunjika leo. Test play. Linavunjika leo. Hilo agano linavunjika, linavunjika hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, hiyo ni damu ya Yesu. Achia mikono yake. Huo ni moto, huo ni moto. Huo akili yake mlioikamata, mawazo yake, hatua zake, nyayo zake, achia kila kitu, jina lake, elimu yake, kila kitu achia kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa moto mkali.
Chini na kufa. Kwa chini na kufa. Aha. Uliyemshikilia umeisha leo na kuona jina lako. Naliona jina lako. Jina lako. Uliyesaini kwamba yeye ataharibikiwa maisha milele. Haya, piga saluti leo jisalimishe. Piga saluti leo. Piga saluti leo jisalimishe. Piga saluti tena. Zaidi ya mara moja. Aha. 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 Yes. Amoni huko. Kwa shafu tuko kazini hapa. Umekuwa timing. Aha. Piga saluti tena hapo, jisalimishe hii nguvu kubwa ya Yesu. Nakutana Dr. Jesus leo. Aha. Yes. Unaona hiyo nguvu? Hata watu wanaweza kufunga, mtu ameapa kwamba hata kaa toka kwenye matatizo. Unaona wamekutana nguvu, ina maana inabidi wajisalimishe, wapige saluti. Simama juu, inuka juu. Ulikuwa umemharibia maisha na kuona kazini, na kuona Pepsi, kiwanda cha soda Pepsi. Namuona Pepsi huyu. Huyu kaka yuko Pepsi. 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 Aha. Mmechukua nini cha kwako? Wewe ni nani uliyemfunga? Ulichukua hela, kazi yake, nafasi yake. Ehe. Na mawasiliano, simu. Mawasiliano.
This was very important person.
Nyie?
This is very important person.
Ongea vizuri. Tulia, tulia, wewe tulia.
This is very important person.
Tulia.
This is very important person the globe has taken us stars.
Aha. Ongea vizuri, ongea vizuri tusikie. Aha.
Yes.
Aha.
This is very important person this universe. We have took his stars to bless it.
Aha.
Yeah, let's see your small car is you because his small car is still because yes, dear.
Aha. Aha.
Here come star coach this in the white eyes.
Aha.
Oh yes, yes.
Mna mtafasiri hapa.
We can rob can't into
Aha. Ongea vizuri. Aha.
Oh yes.
Aha. Ongea vizuri.
Reconciliation robosike.
Aha.
I have taken his
Aha. Umechukua nafasi yake.
golden chance has been taken. Yes, he has taken so many. Yeah.
Okay. Hapaswi kumiliki hela huyu.
Yes, no. We have distracted everything in his life. She never go ahead.
Okay.
Yes, and
Huyu ni signature. Yaani hawa ni watu kama wahasibu wa hela. Yaani akisaini huyu unapata hela.
has been has been blessed.
Walishaiona nyota yake.
Has been blessed to possess money that has been taken in her 30. See.
Okay. Sasa simama vizuri tuwamalize sasa wote. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi?
Oh, there's millions of people, yes.
Okay. Wako watu mamilioni.
You see, you like.
Okay. Haya, mwachieni. Piga hiyo nguvu hiyo. Yaani anamilikiwa na watu wakubwa huyu. Okay.
We have been employed in pubs, but have been taken through darkness spirit. Okay. He's a very important person. Reaching his target in service.
Leo tunamtoa kwenye madhabahu zetu, tunamtoa leo.
We get fire in the surroundings, yes.
Leo tunamtoa leo. Tunamtoa kwenye madhabahu za giza waliomshikilia wakagawana nyota yake, wakashikilia maisha yake, wakashikilia nafasi yake.
Oh, see now is employed in Coca-Cola is gonna be distracted here.
Waliomnyang'anya.
It's now on the site. Has employed in Coca-Cola, but soon gonna be distracted in his contract.
Okay.
We are from high, high salary now is going to be paid low salary compared to the previous job was given by God.
Kuna makampuni mengine wakuta yanapata hela kupitia watu. Tuna kazi kubwa sana. Okay.
We are being burnt with the fire of Holy Spirit.
Huyu hapa namuona kwanza kwenye kampuni ya Pepsi ya soda na maana wameshamuona tayari watu wengi sana.
It's nearly good.
Watu wako hatari sana. Tunavunja hilo agano. Tunavunja hilo agano. Leo apate hela kuanzia saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii Jesus anaweka signature ya kufunguliwa kwake leo. Anaweka sahihi ya kufunguliwa kwake tena leo. Namtoa gerezani alikokuwa amefungwa. Kila kitu kiachiliwe, nafasi yake iachiliwe, maisha yake yaachiliwe, ndoto yake iachiliwe, maisha yake yaachiliwe, kibali kiachiliwe, hatima iachiliwe, maisha yaachiliwe kuanzia sasa. Aliyemgeuza kinyume kwamba hatapokea chochote, akamzika na kumuinamisha, leo atoweza. Leo hatoweza. Namtoa kwenye hilo kaburi alilomzika akiwa hivi, hilo kaburi limtapike Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Nyie mwache. Kaburi linamtapika. Pika nafsi yake. Pika nafsi yake. Kaburi linatapika nafsi yake. Jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Aha. Yeye mwachieni tu, hamna shida, hana madhara huyo. Haya, rudisha kila kitu, utajiri wake wote kabidhi kwa jina la Yesu Kristo. Sujudu mara ya mwisho. Turudie tena kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu saruti. Mpigie Yesu saruti. Kwa hii madhabahu. Na amuru anguka chini na mtamuweza tena kaka huyu. Jina la Yesu Kristo. Hamtamuweza tena. Kata mawasiliano. Jina la Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kata mawasiliano. Basi muongoze watu kwa walikuwa wanapiga simu. Jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Kata mawasiliano. Wote kufa. Jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Ebeneza. Asante Ebeneza. Asante Adonai. Amen. Simama juu kijana. Uliwahi kufanya kazi Pepsi, Pepsi.
Ndio, nimefanya Pepsi.
Pepsi muda gani? Ulikaa muda gani?
Nimekaa pale miezi 8, baadaye nikapata ajali ya gari, kwa wamenifukuza ndani ya kazi.
Anachokuwa nawaambia, yaani hapa imekuja jina Pepsi. Kuna mtu alikutoa kazini na ni kijana mwenzako, ni mwanaume aliyechukua, lakini pia sio huyo tu, ameungana ni watu wengi ambao wamechukua nyota yako kuigawana. Mpaka sasa hivi hata Coca-Cola wanakutafuta katika ulimwengu wa roho. Ulishaomba kazi Coca-Cola?
Ndio, jana wamenipigia simu kwamba kesho niripoti Shinyanga.
Kesho ripoti Shinyanga.
Ndio.
Unaona hiyo kitu?
Lakini ukiangalia kampuni niliyokuwa nikifanya kazi, malipo yake yalikuwa juu. Huku ninakoenda malipo nimerudi chini.
Umerudi chini.
Ni hela ndogo sana kulingana na elimu nilionayo, nilikuwa nathaminiwa kwenye kampuni nyingine.
Ndio. Unaona hiyo kitu eh? Sasa hapa ndio mmeona hapo. Hapo mnajifunza pia kwamba unaweza ukatolewa mahali afu ukapelekwa mahali pasipofaa. Ndio hicho kitu kinachoendelea. Huyu ana elimu kubwa unaona, na ni mtu ambaye alikuwa anategemewa Pepsi pale. Lakini naona kuna kijana mmoja amemtoa ni mbaba. Kuna mkaka alikuwa karibu yako sana na aliyekutoa kwenye hiyo kazi. Na aliona nyota yako kama anaenda kuchukua nafasi kubwa zaidi hapo ulipokuwa, na maana mshahara ungeongezeka. Umeelewa? Sasa huko Shinyanga utakuwa unaishi Shinyanga?
Waliambia kwa sababu depo lao liko Shinyanga, walisema nihamie huko Shinyanga. Nikawa wamenipatia hela kidogo, lakini nilikuwa nawaza hapa, ndio maana nikabidi nije leo ibadani. Kwa sijui nitaendaje. Walikuwa wamesema niende jana, nikasema mimi siendi kesho.
Sasa hivi unaenda kupewa mshahara ambao utakusaidia ni mateso. Kwanza Shinyanga penyewe ni pagumu mno. Yaani hakuna sehemu ngumu kama Shinyanga. Ukitoka Mwanza ukaenda Shinyanga ni sawa na mtu ameenda amepeleka Songa Marugesha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuishi kwa mluzi. Sasa kuna vitu vingine wasema Mungu anasema baraka zinaanzia mjini. Sisi kila Jumapili nawafundisha eh. Nasema utabarikiwa mjini. Amina. Sasa mjini lazima barikiwa hapa. Ukishindwa Mwanza, Shinyanga ina maana atachemsha. Wakitoka Shinyanga hapo wanamtupa Nzega. Nzega wanamtupa Tabora. Tabora wanampeleka mbali. Hapo nataka wampige teke. Umeelewa? Sasa waambie mimi nataka nifanyie kazi Mwanza. Umeelewa? Na kazi naenda kupata Pepsi, naenda kufungua kazi sasa hivi. Nifungue kazi? Nifungue kazi Pepsi. Nifungue kazi. Pepsi wa mwito. Wampigie simu eh? Kwenye mshahara wake uongezeke. Yes, nafungua simu katika ulimwengu wa roho. Nafungua hiyo simu. Simu iliyofungwa ya Pepsi. Kampuni ya Pepsi. Kuanzia sasa meneja, umtafute saa hii. Umuite saa hii. Nafungua kampuni ya Pepsi, mtafute. Imkumbuke saa hii. Jina la Yesu Kristo. Fungua kazi. Achukua kazi yako tayari, imeshakuwa, impigie makofi Roho. Naenda kupigiwa simu. Tulia hapo, Pepsi na kutafuta muda sio mrefu. Simu yako hakikisha ikae full charge. Amina. Tena utaongezewa na mshahara. Amen. Tuendelee sasa.